Jina naitwa Swira Sukile, ni kiongozi wa pale stendi, afisa usafirishaji maarufu kama Kabwe Stendi. Sisi kama vijana kwa ujumla tumeamua kuambatana na wananchi na wapiga debe wenzangu kwa kuhamasisha amani. Tutaanza kuhamasisha amani kuanzia kwa abiria yoyote ambaye anayesafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kumtangazia amani. Nia na dhumuni letu wajue kama Tanzania tunaenda kwa amani, kwamba vitendo vya wizi, sijui wizi, uzurulaji sufani havipo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba sisi kwa ujumla tutaandamana na wananchi kutangaza amani, kwamba wajue Tanzania ni nchi ya amani, kuanzia kwa abiria hata pia na mpita njia. Sasa hapo sisi kama sisi wananchi watambua kama sisi sio wauni, sisi ni afisa usafirishaji salama, sisi sio wa zamani kwa sema wapiga debe ni waizi, wapiga debe ni wauni, wapiga debe sio wana tabia mbaya. Hapana, sisi hivyo vitu vyote havipo na watu wameshaacha, wanatambua ile kama ajira nyingine. Mtu anapotoka asubuhi nyumbani kwake kwenda kazini kufanya kazi na kurudi nyumbani, ni kama sisi tunavyoamka asubuhi kwenda, kwa sababu zile kazi zinatusaidia sisi, tunalea familia, tunalea wadogo zetu na majukumu mengine ya kitaifa ni kama kawaida. Kwa hiyo tunaomba wananchi wasituamini hivyo kama sisi ni wauni. Sisi sio wauni, tumeamua kuambatana na serikali kwa kusambaza amani. Ndio lengo kubwa ambalo litujia sisi kuja kusambaza amani kwa wananchi wetu wote. Kwa wananchi wasifikie sisi vibaya wananchi wao.
Tumeona tuzingatie tunda ila amani kwa sababu tumeona penye amani ndio penye ulinzi, penye amani ndio penye uwekezaji, penye amani ndio penye fedha ambazo sisi tunazitafuta, penye amani ndio penye hali ya pekee ya kuzalisha kwa nguvu. Lakini tumeona serikali ni wananchi na wananchi ndio hawa. Tumeona nyie viongozi wetu mnafanya kazi nzuri sana chini ya mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, na wewe ndio mwakilishi wake hapa. Tunamshukuru kwamba mmekuwa mnapigana kuhusu amani ya mkoa wa Mbeya, lakini rais ambaye nyie ndio wakilishi wake amekuwa mstari wa mbele. Speech ya rais haipiti bila kuzungumzia amani. Sasa tukasema hatuwezi kumwacha rais pekee au anahubiri amani, tuhusike wote. Ndio maana leo unaona hata wapiga debe wapo humu ndani, na wenyewe wao ni watu muhimu sana, kwa sababu magari yote yanayopakia abiria, magari yote yanayoenda kokote kule ya mikoani na ya ndani ya mkoa, wanahusika hawa watu. Hawa watakuwa ni mabalozi wazuri sana wa amani, na tumesema kabisa, sambaza amani, itunze nchi yako au tunza nchi yako. Manake kutunza nchi, manake yeye alipokaa pale ni nchi, lazima atunze eneo alipokaa. Kwa hiyo kama mpiga debe yuko Mwanjelwa pale, anatunza nchi yake pale Mwanjelwa pale. Akiwa Soweto pale anatunza nchi yake kwa Soweto pale. Akiwa Mama John anatunza nchi yake akiwa Mama John pale. Akiwa Uhindini kule anatunza nchi yake akiwa pale Uhindini. Tumeona hii inaweza ikawa ni chachu pekee kwa Tanzania sasa, kwa sababu Tanzania viwanda, Tanzania uchumi wa kati inahitaji sana kuwa na pressure ya amani. Na pressure ya amani inaweza kutusaidia sisi tutoke hapa tulipo tuweze kukimbiza zaidi, na mafanikio ambayo ametupa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 ni makubwa sana. Kwa hiyo inahitaji alindwe. Na yanalindweje? Viongozi wa dini, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa kimila na hawa wanafunzi. Kwa wanafunzi tutakuwa na mashindano ya nyimbo, na wao tutawapelekea barua, kwa sababu yupo hapa ambaye anatembea mashuleni, atawapelekea barua. Tutakuwa na insha tarehe 13 naye atazawadiwa kwamba ni mwanafunzi gani ameandika umuhimu wa amani kwa insha. Tutakuwa na lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wapo ambao watapewa wenye lugha ya Kiingereza, lakini watapewa wenye lugha ya Kiswahili. Tutapata washindi wawili. Mshindi wa kwanza atazawadiwa na mshindi wa pili atazawadiwa kwa wanafunzi. Kwa wanavyuo hivyo hivyo, lakini kwa wanafunzi wa sekondari na wao watakuwa na uandikaji wa insha, lakini watakuwa na nyimbo. Shule ambayo itatoa wimbo bora wa amani, sisi tutaizawadia na tutatoa fursa ya kuupa ule wimbo shilingi milioni 2. Kwa hiyo tutakuwa na zawadi ya milioni 2 kwa ajili ya shule itakayotoa wimbo bora wa amani ambao sisi tutaurekodi, utakuwa ndio mfumo wetu wa kuanza nao.
Mary Bonliz Justin, mimi ni director wa Nishike Mkono Organization. Nishike Mkono Organization kushirikiana na timu zote ambazo ameongea hapa mheshimiwa, tutashirikiana pamoja kuhakikisha tunalifikia maeneo yote ambayo yametajwa na kuhakikisha kwamba awareness inasambaa kila mahali mkoani, mkoa wa Mbeya, lakini na nchi nzima kama alivyoongea. Tunaanza na Mbeya, lakini lengo letu pia Kufikia mikoa mingine ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hapa Mbeya tutashirikiana kwa pamoja sisi kama vijana kuhakikisha amani inatawala na kutoa zile fikra potofu ambazo watu wanaongea kwamba hapana amani au kuna mambo tofauti. Lakini sisi kama vijana tutashikamana kama alivyoongea mheshimiwa, ukiwa wewe upo katika nyanja tofauti, kitengo cha usafiri, mwanafunzi wa chuo, wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, mtu wa kanisani, mwimbaji, mwanafunzi, tutashikana pamoja kwa umoja kuhakikisha hili jambo tunalihakikisha linakamilika katika 100%. Lakini pia tunaomba serikali ishikamane na sisi.
Bila amani hakuna mambo yote, hakuna maendeleo, hakuna shughuli zote zinazokufanyika. Kwa hiyo niwashukuru sana. Sasa mimi naweza nikasema jambo moja tu kwamba kazi hii ambayo mmeamua sasa kuanza leo tarehe 3 mwezi wa 4 na mpaka tarehe 13 ambayo itakuwa ni kilele, kwa kuwashirikisha viongozi mbalimbali wakiwemo maafisa usafirishaji, hao ni maafisa mimi nawaita, wanafunzi, watu mbalimbali mashuhuri, lakini bila kuwasahau ambao mmewalenga kuwashindanisha wanafunzi. Najua jambo hili linapoanza watu watajiuliza linaendaje, lakini bahati nzuri kila mmoja nimewasikilizeni, mmejipanga. Hili niwapongeze kwa kujipanga, kwa sababu ya jambo hili ni kubwa sana. Tutakapokuwa tumeanza, ninaamini kila mmoja atapenda kuwa sikiliza na kuona tunakokwenda. Sasa serikali sisi tutaungana na nyie, na tunaungana na nyie kwa maana zifuatayo. Kwanza ni kuona yale ambayo mnayazungumza kwa vitendo, kuwahamasisha, kuzungumza na watu, lakini pia kuvitumia vyombo hivi kufikisha neno hili la amani. Na Mbeya itakuwa ndiyo kitovu sasa cha kuelekea kuleta mshikamano ambao unatupelekea sasa kuitangazia dunia kwamba neno amani linawezekana. Na bahati nzuri Tanzania imekuwa ni nchi ya amani, kisiwa cha amani. Sasa hili tunalolifanya, tutakuwa tunaunga jitihada sasa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli, ambaye kila kunapokucha yeye mwenyewe anasema tumuombee, tuliombee taifa, na tunafanya hivyo kwa sababu amani ndiyo tunu pekee aliyotuachia baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.